Kwa kweli tamasha ni zuri sana, linaleta faraja, yani linatutia moyo. Japokuwa tuko nao, lakini linatutia moyo kwamba hawapo, lakini ndani ya mioyo yetu wanaishi. Kwa hiyo nafarijika sana sana sana.
Ulipopata taarifa kwamba kuna tamasha ambalo linaandaliwa, ulipokeaje?
Nilipokea kwa furaha, nilifurahi sana na sikutegemea kama litakuwa zuri kiasi hiki. Yaani nimefurahi, limekuwa kubwa, sijui nisemeje.
Labda kuna kitu chochote ambacho umewezeshwa kupitia tamasha hili?
Bado hatujaanza, lakini niwezeshwe nisiwezeshwe, mimi ilikuwa wajibu wangu nije, manake mimi hapa wako wawili, yuko Steven Charles Kanumba, yuko na Seti Bosco. Kwa hiyo mimi hata kwa mguu ningeweza kutembea nikafika hapa.
Unamkumbuka nini kwa Kanumba? Siku ukikaa tu unafikiria unamkumbuka nini kwenye masuala ya tasnia?
Nakumbuka uwepo wake, ucheshi wake, utani wake. Maana Kanumba alikuwa mtoto, alikuwa rafiki, alikuwa mme, alikuwa kila kitu kwangu. Kwa hiyo namisi sana.
Nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu linatukumbusha kwamba hatuwezi kuishi milele, tutaondoka tu siku moja. Kwa hiyo na pia nawapongeza wale waliofikiria wakaja na wazo hili la kuwakumbuka wenzetu ili historia yao izidi kubaki, na tunaomba kwamba na sisi pia tukitangulia tukumbukwe hivyo hivyo.
Inshallah baba.
Asante mama.
Sawa. Sasa hapa kuna wasanii wengi ambao wametangulia mbele za haki. Kuna picha nyingi zinaonyesha hapo, kuna Bi Kidude, kuna Seje Komba, kuna Kanumba, kuna Amina Chifupa, wasanii wengi wengi wa tasnia zote. Wewe hasa nani aliyekugusa katika hizi picha?
Kanumba. Kanumba wote, hem, tujaribu turudisha rekodi nyuma. Kanumba ndio alishtua sana nchi hii. Yes.
Ndio amekugusa.
Kwa sababu kifo chake kimetokea ghafla mno. Tofauti na wengine walikuwa wanaugua na nini na nini, lakini cha kwake kimetokea ghafla. Hakuna mtu alikuwa ameambiwa siku ile kwamba amekufa akakubali. Hakuna. Wengine walienda mpaka mochwari kuona maiti yake kabisa. Hakuna aliyeamini. Sababu mchana alikuwa na watu kama kawaida, mchunguzi mpaka dakika za mwisho kuna ambao alizungumza nao kwa simu. Sasa ghafla unaambiwa haipo duniani.
Je, na hizi habari unazosema kwamba mpaka saizi pengo lake la Kanumba halijazibika ni kweli?
Kama yeye binafsi kweli hajazibika binafsi. Na sio uigizaji. Uigizaji wapo wengine wamejitahidi. Yeah.